Bwana, ni kwamba ndoa ya Haji Sunday Manara na Zaylissa ni kwamba imevunjika rasmi. Moja ujumbe ambao Zaylissa ameweza kutoa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema kwamba mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia, kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame you. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa 18. Sasa raundi hii umeongea pabaya, umeingia pabaya, umezoea kulala na mouse girl. Sasa vikao uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto vi 50K vyako akiwa shuleni. Hii umelongi namba. Lakini pia ameweza kumwambia kwamba kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na dereva wako pia anajua kila kitu na tumeambiwa na hatutakubali kimya kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa, jinazi wewe unagombana na mimi, unamwambia kijana wako alekodi, kisha unaongea vya uongo, unamtishia kupeleka kwa meneja ili unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima, kama ushazoea kudhalilisha nitakupa unachostahili. Ujumbe ambao ameweza kushare katika mtandao wake wa Instagram. Lakini pia ameweza kushare kwamba si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki wala majirani, wote wanaujua moyo wangu. Leo hii mkanizuie nanyanyasa mtoto ambaye kwamba mtoto niliyokaa naye kwa wema nafanya naye mpaka challenge, tukicheka na kufurahi. Ingewezekana vipi kama ingekuwa na mnyanyasa? Ujumbe ambao ameweza kuweka tena katika ukurasa wake wa Instagram, Insta story. Lakini pia Haji Sunday Manara naye ameweza kumjibu hivi kama ifuatavyo kwamba mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu, unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa kumnyime hadi chakula yote nawaza kusamee, ila mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahili. Manager unadhani hata akili na baada ya kulipua unataka huruma kwake? Acha roho mbaya mwanamke wewe. Huo ni ujumbe wa Haji Sunday Manara ambao ameweza kureplay. Lakini pia Zaylissa naye ameweza kumjibu kwamba mbona unareplay alafu unaniblock kiongozi? Chakula kipi labda unachozungumzia? Hiki hiki kinachobaki na kusaza na kugaragara hapa mpaka nawapa paka. Hivi zama hizi kweli ni za kumnyima chakula? We mtu mzima kisoda kweli. Nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima, umesahau? Talaka nilianza kuitaka leo, nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na fosi. Huo ni ujumbe ambao ameweza kureplay Zaylissa kwa Haji Sunday Manara kwamba mbona una replay alafu unanibloko kiongozi. Lakini pia Zaylissa ameweza kusema kwamba naona uliletwa habari za uongo kwa lengo la kunichafua. Then time is now, nitafute mwenyewe nikupe za ukweli. Hata interview ameweza kusema kwamba hata interview round hii nitafanya, nitoe maovu yote ambayo umeweza kuyafanya. Pia Haji Manara, this time umeakanyaga, naona unaposti status vyako vya kunidhalilisha. Sasa sitaki tena kimya. Umeona nimegundua vitendo vyako vichafu vya kulala na house girl na kutongoza mtoto wa miaka 17 wa damu yangu. Umeenda kuzua mimi na nyanyasa watoto wako. Mimi akaweka alama ya mshangao. Like serious, unaonijua wanajua mimi ni mtu wa aina gani, kila mtu anakushangaa. Huo ni ujumbe ambao ameweza kutoa au kuandika Zaylissa, au sio bwana? Lakini pia kwa ujumbe au message ambazo ameweza kuchati katika mtandao wa WhatsApp ni kwamba unazua na huyu mpuuzi wako unayeishi naye asiye na hisani kama wewe. Huna chochote cha kunifanya Zai, unadhani mimi ni mjinga? Ujumbe wa Haji Sunday Manara. Lakini pia ameweza kusema kwamba kila matusi yako yote yatafika kila mahali na kila sehemu, na kama ni ulijua utanisingizia jambo la kutunga Imekula kwako. Wewe umekuja kwangu hata ngapi huna, unavaa vipendo na hata passport wala NIDA. Nimemtoa mtoto wako shule za Kanumba na nimempeleka shule bora sana, leo unanitusi eti sina kitu. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Haji Sunday Manara like kwenye kupitia mtandao wa WhatsApp. Lakini pia Zai naye ameweza kusema kwamba upande wa Zaiylissa ameweza kusema kwamba ni hivi kuhusu kuvaa nguo zote ninazovaa Haji Sunday Manara hutoi shilingi 100 hata 10 kabisa, labda ujue useme Haji alikulipa lini kununua nguo. Kuhusu mabaya huwa anachukua nguo kupitia, ameweza kutagi moja sehemu ambapo huwa anachukua nguo, lakini pia anavaa bure kabisa. Mje mseme kama Haji Sunday Manara anawalipa hata 100. Kuhusu Chris, ameweza kutagi kwamba Chris sui nani ndo usiseme yale yale kumwambia kuhusu nywele. Ameweza kumtagi mtu ambaye kwamba mimi nywele huwa nasuka kupitia, ameweza kumtagi ambapo huwa anasuka nywele. Mambo yameweza kuwa mazito kweli kweli kati ya Haji Sunday Manara na Zaiylissa, na hii ni moja ya taarifa ambayo ipo on trending mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba rasmi kwamba ndoa ya Zaiylissa na Haji Sunday Manara ni kwamba imevunjika rasmi. Usiache kutufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment. Hii ni BeaTV, nikusii na kutakia asubuhi njema. Bye bye.